Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania kwa kushirikiana na chama cha Wushu pamoja na Fei Heroes ambao wanaendesha Azura Gym. Tumeandaa mashindano ya combat sports, yani ni mashindano ambayo yatahusisha michezo zaidi ya minne ya sanaa za mapigano ikiwemo boxing, karate, wushu, sanda na kadhalika. Kwa hiyo kwa upande wa boxing ambao ndio tunasimamia sisi, kutakuwa na bout zisizopungua 9, na kati ya hizo bout 9 kutakuwa na bout ya wanawake pia. Michezo itafanyika tarehe 25 Februari mwaka huu.
Sawa, kiongozi umesema kwamba ngumi sasa hivi zinakuwa kwa ukubwa sana. Tunafahamu kwamba kuna ngumi za ridhaa kama amateur. Je, mna mkakati gani, mna malengo gani juu ya ngumi hizi nazo kutambulika kama hizi za professional?
Ngumi zinatambulika kwanza. Amateur boxing inatambulika. Sasa hivi zinaitwa open boxing. Na sisi tumejikita zaidi kwenye kukuza kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa. Na tunashirikiana na viongozi wa ngumi za wazi, sasa hivi zinaitwa ngumi za wazi, katika kukuza mchezo wetu. Naam.
Kwa hiki ambacho Mandonga ametoka kupigana hapo majuzi kati na kupata ushindi, na mnatoa pongezi gani?
Kwanza tunampongeza sana bondia Karim Mandonga. Mandonga amekuwa jicho la ngumi za kulipwa kwa sasa, kwa maana ya watu wengi wanamtazama na tumeongeza idadi ya watu wanaofuatilia mchezo wa ngumi za kulipwa kupitia kwa bondia Karim Mandonga. Kwa hiyo anastahili kwanza pongezi sana, na mimi kama ukiniambia bondia aliyeuhamasisha mchezo wa ngumi za kulipwa kwa karia yake ya ngumi katika kipindi cha mwaka 2022 mpaka sasa 23, nitakwambia namba 1 atakuwa ni Karim Mandonga. Ukiachana na rekodi yake ulingoni, lakini kwa kutumia kinywa chake na mbwembwe na kadhalika, kama wote mnavyofahamu, Mandonga ameupaisha sana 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 mchezo wetu, na sasa unafuatiliwa sio tu Afrika ya Mashariki, kwa sababu juzi ametoka kushinda Kenya dhidi ya Daniel Wanyonyi na ameshinda kwa KO, ameshinda kwa TKO. Ningependa tuliseme vizuri kwa uwazi zaidi, sio tu kamaliza, kashinda kwa TKO. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa nafasi alionayo ni kweli mchezo wetu utaendelea kukua na kufuatiliwa zaidi kupitia kwa jina la Karim Mandonga. Kwa hiyo nampongeza yeye, naipongeza timu yake, kocha wake na watu wanaofanya nao kazi katika kuhakikisha kwamba Mandonga anakuwa vizuri na anaendelea kuhamasisha mchezo wetu.
Tunafahamu kwamba Mandonga amefanya vizuri, ndio. Kama chama cha ngumi mna kipi cha kumotivate na azidi kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu tunaona hata kwenye muziki wanatoa tuzo. Mna kipi cha nyinyi kama chama cha ngumi cha kumpa Mandonga?
At least tuna program ambayo iko kwenye maandalizi, kwa hiyo hatujafikia hatua ya kuitangaza. Lakini jambo litafanyika sio kwa Mandonga, litafanyika kwa watu wote wanaofanya vizuri katika mchezo wetu wa ngumi za kulipwa. Ila for the time being, let me be honest, Mandonga is the name. Yeah.
Pambano la Mfaume pamoja na Idi tutegemee lini kiongozi? Nini tutegemee kama chama?
Promoter ana matarajio ya kupiganisha tena pambano lile, na sasa hivi yupo kwenye maandalizi, litakapokuwa tayari tutaona. Lakini wadau wa ngumi, sisi viongozi na nafikiri na watu wote wanaofuatilia mchezo wa ngumi za kulipwa, tunatamani kuona pambano la Idi Pialali na Mfaume Mfaume likifanyika na likimalizika na kupata matokeo whether ya ushindi, kushindwa, draw na kadhalika.